Klabu ya Ngome ambayo imepanda ligi kuu soka visiwani Zanzibar msimu ujao na klabu ya Lion Kid ambayo imepanda ligi daraja la pili mkoa wa Mjini Magharibi ikitokea ligi daraja la pili wilaya ya Magharibi B, kesho zitaagwa rasmi pamoja na kupewa zawadi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi 2023-2024. Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Magharibi B, Maulid Sharia, amesema zawadi za Lion Kid inahusisha zawadi za ubingwa wa ligi daraja la pili msimu 2022-2023, huku Ngome wakipatiwa zawadi kwa ajili ya kufanya vyema msimu 2022-2023.
Kwa kweli katika misimu yote ambayo tumetoa zawadi, msimu huu ndio tutakuwa tuna zawadi za aina yake, kwa sababu hatujawahi kufanya ambao tunayafanya msimu huu ambao tunakwenda nao. Kwanza tulifikia kikomo cha kutoa zawadi ya shilingi 600,000 kwa mshindi wa kwanza na shilingi 400,000 kwa mshindi wa pili. Lakini kwa msimu huu wa 22-23 basi mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 1, tunategemea atapata jezi pamoja na kikombe. Na mshindi wa pili atapata shilingi 500,000 pamoja na seti ya jezi pamoja na kikombe pia vile vile. Na timu yetu ya Ngome kwa kuipongeza wao, tumeandalia tutawapa zawadi ya mipira ambayo ni kwa ajili ya kuanzia msimu wetu wa 2023-24 huko anakokwenda taifa. Kwa hivyo hizo pia vile vile tuna zawadi ya mchezaji bora ambaye atapata zawadi ya kiatu, lakini pia tuna zawadi ya goalkeeper bora ambaye yeye atapata gloves, pamoja na waamuzi ambao watakaochezesha mchezo wa kesho nao pia watapata zawadi yao maalum. Kwa hivyo hivyo ndivyo tulivyojipanga, na tunasema kwamba hii ni hatua ya awali, kwa sababu huu ni uongozi mpya ambao umeingia madarakani hivi karibuni, lakini tunatarajia kwamba uongozi huu mpya utafanya mambo makubwa sana. Yaani katika msimu ujao wa zawadi, basi nadhani nyinyi wenyewe waandishi wa habari pamoja na wanamichezo wote mtaanza kushuhudia kwamba wilaya yetu sasa imeondoka kwenye hatua moja na kwenda kwenye hatua mbili ya pili, kwa ajili ya kuona sasa ni vyema vijana wetu wanapofanya vizuri, basi lazima na sisi kama viongozi tuweze kuwathibitishia kwamba mtoto anapofanya jambo zuri, maana yake na yeye hutunzwa kwa jambo zuri.
Kwa upande wa Lion Kid kupitia kwa mwakilishi wake Khatibu Ali Isa Don, wamesema wamejipanga kuonyesha mchezo bora, kwani watatumia baadhi ya wachezaji wao wapya watakaowasajili msimu ujao.
Mimi nilichokiandaa pale, kuna bunduki ambazo zitakuja pale kama 8 kwa ajili ya mafanikio msimu ujao wa kupanda hii daraja. Wenyewe tunaziita bunduki kwa sababu hizo bunduki lazima tuzinyang'anye, ambao sehemu zilizokuwa wenzetu wana mafanikio yale tuliyoyapata sasa hivi, kwa sababu kuna vilabu itabidi lazima unyang'anye. Wachezaji ndio wao wao, daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu, wachezaji ni wale wale, kwa sababu mpira unafundishwa. Ukimfundisha akiwa ana mwelekeo unaenda kumchukua, basi atakufanyia kazi ya mpira. Mpira ni moyo, mpira Zanzibar kwa kweli ni moyo. Kwa hiyo hizi bunduki tunategemea tutazipata, na nategemea kama support kubwa inapokuja, tunapokuja kuzipata hizi hiyo wachezaji wapya, kunakuwa kuna malalamiko kutokana na ZFA. ZFA wanakuwa wanatupa changamoto kwa sababu mchezaji unakuwa kuna haki zake, na mchezaji tushamchukua, mtu amekataa kusaini. Lakini sasa pale wao wanataka tuizinishie yule mchezaji, kwa sababu mchezaji mwenyewe anataka klabu. Mtu anakuwa yeye yule, baadhi ya ile timu ambayo tulienda kumchukua ile mchezaji anasema Messi mtoi, na yule mchezaji hana mkataba, kwa sababu mkataba utakuwa iko ZFA, utakuwa iko klabuni kwake. Tunaenda ZFA hawatupi mkataba. Kwa hiyo hayo waangalie marekebisho kama hayo ya kuyafanya ili tufate mafanikio kwa wachezaji wapya watakaokuja.
Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.